A hub of hope.
Utajuaje kama hili ndilo kusudi langu? Pengine ni swali la msingi sana ambalo ungependa kujiuliza hata wewe. Nitajuaje kama hili ndilo kusudi langu? Sasa ziko viashiria mbalimbali ambavyo unaweza ukavitumia kukusaidia wewe kujua kwamba hiki ninachokifanya ndicho kusudi langu hasa. Na viashiria hivyo ndivyo ambavyo nataka tuviangalie. Kiashiria cha kwanza kabisa tunasema ni urahisi wa kufanya mambo. Na naomba uone hapa kwamba cha kwanza kabisa tunasema ni urahisi. Urahisi wa kufanya mambo. Urahisi wa kufanya mambo tafsiri yake ni kwamba natumia nguvu ndogo sana katika kutekeleza kile ninachokifanya. Kwa mfano, tunafahamu kwamba samaki, moja kusudi ambalo limemfanya aumbwe ni aweze kuishi ndani ya maji. Ndio mazingira ya kutimiliza kusudi lake. Samaki hafanyi nguvu yoyote kuweza kuogelea. Samaki akizaliwa hata afundishwi kuogelea. Anaogelea tu kirahisi kwa sababu kusudi lake linamtaka kukaa ndani ya maji na kuogelea. Na ukimtoa nje ya maji anakufa tu kirahisi sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba urahisi wa samaki katika kuogelea unapatikana kwa sababu ndicho kitu ambacho aliumbiwa kukifanya maisha yake yote. Na ndio maana mtu mwingine anaweza akawa anacheza mpira kwa mguu yake ikawa ni rahisi sana, lakini kwa kuwa ukijaribu unaweza ukashangaa hata umeteguka mguu. Ukiangalia mwenzako unaona kitu rahisi. Kwa mfano unaangalia watu wengi sana ambao wanaangalia mpira wa miguu. Mtu akikosa goli au chenga akinyang'anywa mpira utakuta wanalaumu sana. Sema ningekuwa mimi pale, lakini ukimuingiza utakuta hawezi kufanya chochote. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba yule ambaye anafanya kitu ndani ya kusudi yake inakuwa ni rahisi sana kukifanya kuliko yule ambaye inakuwa nje ya kusudi yake. Lakini jambo la pili ambalo ni la msingi sana inapofika kwenye swala la kusudi, tunasema unakuwa passionate. Unakuwa passionate. Unakipenda sana hicho kitu. Unakifanya kwa passion kubwa sana. Ni kitu ambacho huhitaji kusukumwa. Kama wewe kuna kazi unafanya leo, kuna biashara unafanya, lakini ikifika asubuhi lazima nikusukume, nikuamshe, nikuhimize. Tafsiri yake hilo sio kusudi lako. Kusudi lako ni kile kitu ambacho huwezi kusubiri usiku uishe ili asubuhi uwahi kwenda kukifanya. Lakini ukiona unatamani usiku uwe mrefu ili asubuhi isifike usiende kufanya, tafsiri yake hicho ni kitu ambacho hauna passion nacho kabisa. Maana yake pengine sio kusudi lako. Lakini jambo la tatu tunasema ni kitu ambacho kinakupa utoshelevu. Kinakupa utoshelevu. Inakupa utoshelevu. Tunasema satisfaction. Inakupa satisfaction. Unakuwa satisfied. Unajua kitu ambacho kinakupa utoshelevu na ile hali ya kuridhika sio tu pesa. Kuna vitu unaweza ukafanya. Kuna watu wana pesa, wanafanya vitu vizuri, lakini unakuta hakiwapi utoshelevu. Kitu kinachokupa utoshelevu ni kile kitu ambacho unapokifanya moyo wako unaridhika. Huwezi ukaishi bila hilo jambo. Unatamani kila siku uendelee kukifanya hicho kitu. Hicho ndio kitu ambacho kinakupa utoshelevu. Kwa leo unaweza ukajaribu kujiuliza. Unapojiuliza kusudi langu ni nini, ningependa ujiulize maswali haya matatu. Cha kwanza, ni rahisi kiasi gani? Je, unafanya kama vile ambavyo samaki anaogelea kwenye maji au ni changamoto kubwa kwako? Cha pili, unakipenda kiasi gani? Are you passionate about it? Unatamani kila unapoamka asubuhi uendelee kukifanya? Lakini cha tatu, kinakupa utoshelevu wa namna gani? Satisfy, how satisfied are you katika hicho kitu unachokifanya? Unakitazamia kukifanya na unakifurahia? Ukiona maswali haya unapata majibu ya hapana au mengi yake mawili unapata hapana, maana yake pengine hauko katika kusudi ambalo uliumbiwa kuliishi. See you at the top.